Ese Komba, unajua saizi sikuelewi kabisa. Yaani tangu ulipokutana na yule mgeni umekuwa ukimtaja Mzee Hamisi kila wakati. Kwani kuna nini aisee?
Kimaro, kuna kitu huelewi rafiki yangu. Yaani kuna mambo yameibuka saizi ninaelewa kwenye akili yangu mpaka nachanganyikiwa.
Eh?
Yaani ni kwa sababu kila ninapofuatilia historia ya Pasua Kichwa, jina lake hili, jina la Mzee Hamisi linajitokeza sana.
Lakini Komba, ukiangalia kwa umakini zaidi, mbona Mzee Hamisi amekuwa mtu wa kawaida, yani mtu wa kawaida tu kwa miaka yote jamani.
Yaani kajificha kwenye hilo hicho kichaka hicho, yaani hilo giza hilo amejificha huko nyuma. Ndio maana watu wengi hawaelewi. Yaani ndio maana watu wengi wanadhani kwamba ni mtu wa kawaida. Hivyo hivyo ndo anavyotaka hata yeye.
Yaani kwa hiyo Komba, hapa unachotaka kusema ni kwamba unafikiri kuna kitu anaficha eh?
Hata mimi sijui bado. Yaani sijaelewa vizuri sana kwamba anaficha au hafichi. Yaani sijui.
Lakini ukiangalia wewe mwenyewe moyoni mwako, si unamshuku yeye mwenyewe?
Hapana.
Basi wewe Komba utakuwa ni mwenda wazimu. Sasa mbona unamfuatilia mtu wa watu na nikikuuliza kwamba unamshuku yeye unasema hapana?
Wewe na kisokolo kunywa, hebu elewa. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kumshuku mtu na kutafuta ukweli juu yake. Mimi natafuta ukweli juu yake bwana. Kumshuku ndo nini?
Kisokolo kunywa bibi yako, na ukweli huo sasa utakuwa ni kitu gani hicho?
Eh?
Hebu bwana tusigombane bwana Kimaro. Tutumie akili zetu vizuri. Huenda Mzee Hamisi si adui.
Yaani unakoelekea sasa hivi Komba ni kujichanganya tu mwenyewe na kuchanganyikiwa. Sasa yani hapo hey. Yaani hivi unajua unajichanganya zaidi.
Oh, na ndio kuchanganyikiwa kwenyewe. Maana na mimi pia ndivyo nilivyochanganyikiwa. Yaani hapa hata sielewi. Sijui ni adui au sio adui. Yaani Mzee Hamisi kanivuruga kweli yani. Na hii pasua kichwa hata sielewi saizi yani. Sijui ndio yeye mwanzilishi, sijui nadanganywa. Oh.
Hey. Hey.
Eh? My Lord.
Asha rafiki yangu, nataka uniambie kitu, lakini hili jambo ambalo nataka uniambie ni jambo moja hivi kwa uaminifu, lakini sitaki unidanganye. Chikunde, jambo gani hilo? Okay sawa, lakini uliza. Yaani, je, yani Mzee Hamisi ni sehemu ya mtandao? Swali hilo Chikunde, yaani swali hilo lina majibu mawili. Wewe Asha, ina maana gani? Yaani Chikunde ni hivi, kama ukiangalia historia, ndiyo pia yupo kwenye mtandao. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi je?
Eh?
Kwa sasa hivi hapana. Sasa mbona Asha unanichanganya akili jamani? Yaani hiyo hapana, mbona sielewi? Ninachotaka kukuambia hapa Chikunde ni hivi, yaani miaka mingi iliyopita Mzee Hamisi alijua mambo mengi ambayo watu wengi hawakuyajua. Alafu baadaye mambo yalibadilika. Kivipi? Baadhi yao kwenye grupu lao, yani kwenye hilo kundi, yani baadhi ya watu walichagua nguvu na fedha. Na Mzee Hamisi yeye hakuchagua kati ya hivyo vyote viwili, ila yeye alichagua kuondoka.
My Lord. I wonder.
Aisee, Sheikh Rashidi, tumechelewa sana.
Kuhusu nini? Mbona sielewi?
Kuhusu Mzee Hamisi.
Mimi mchungaji Daniel nimekuwa nikisema hilo kila siku na wakati wote. Yaani nimekuwa nikisema hivyo muda mrefu sana, lakini sijui kwa nini hamnielewi.
Aisee, tulidhani bwana angeendelea kukaa kimya, lakini sasa naona mambo yanabadilika.
Na sasa naona lakini kwamba ameanza kuchimba historia. Sijui na yeye yani itakuwaje.
Sheikh Rashidi, na hilo ndilo tatizo, na historia ndio kitu ambacho hatutaki kabisa kifunguke.
Eh?
Mchungaji Daniel, yani kwa sababu watu wakijua ilikotoka pasua kichwa. I say, hey, sijui mimi, hey.
Sheikh Rashidi rafiki yangu, mambo mengi yataharibika.
Yaani wewe unaona mambo tu kuharibika. Na majina mengi yataanguka.
Sasa hapa swali moja ndo linabaki Sheikh Rashidi.
Lipi tena?
Je, Mzee Hamisi bado amenyamaza? Na je, bado ataendelea kunyamaza? Je, ataendelea kuficha siri hizi au atafunguka? Hey.
Hapo sasa.
God have mercy upon us.
Aisee, Afande Ndunje, nilikuwa hapa peke yangu napitia pitia taarifa za zamani.
Inspector Mroso, umegundua nini mkuu?
Kumekuwa na jambo fulani bila kushangaza kidogo.
Lipi tena?
Nilichokuja kugundua ni kwamba miaka mingi iliyopita kulikuwa na kundi la watu waliokuwa karibu sana, na sijui ukaribu wao ulikuwaje.
Kina nani hao?
Taarifa ambazo nimezichunguza na kuzigundua ni kwamba Mzee Hamisi, Mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi.
Wote walikuwa pamoja?
Ndio taarifa inavyoonyesha hivyo.
Sasa hiyo Inspector Mroso Inamaanisha nini?
Bado sijagundua vizuri, niko kwenye uchunguzi wangu tena zaidi na zaidi, ila nitaipata tu vizuri hiyo.
Lakini kwa upande wangu mimi Inspector Mbroso naona kabisa kuna kitu kinafichwa hapo.
Na hicho ndicho fika kabisa mimi nakitafuta. Nataka kabisa kukijua na nitakijua tu. Ngoja nianze uchunguzi wangu rasmi vizuri tena ulioingia ndani zaidi.
My lord.
Mzee Hamisi, leo nimekuja kwa amani zote ndugu yangu, tuongee basi tuwatete kidogo. Nataka kukuuliza jambo.
Sawa, uliza. Mimi siku zote ukiniuliza kitu mbona nakujibu tu kwa ustaarabu. Uliza mwanangu.
Mzee Hamisi, wewe kwa upande wako nataka tu kujua, je, unawafahamu mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi kwa muda mrefu?
Eh?
Ndiyo, nawafahamu.
Kwa muda gani?
Nikikumbuka vizuri ni zaidi kama ya miaka 20 nyuma.
Na pasua kichwa je?
I say, hilo umelitoa wapi? Hilo ni jina ambalo sikuwahi kutamani tena kulisikia tena tena na tena.
Sasa kwa sababu gani? Yaani kwa nini mzee Hamisi?
Kwa sababu linanikumbusha makosa yangu ya zamani.
Makosa gani?
Ni makosa ambayo yalibadilisha maisha ya watu wengi sana. Sitamani tena hata kukumbuka huko nyuma.
Kwani mzee Hamisi ulikuwa na wewe sehemu yake?
Mimi nilikuwepo wakati kila kitu kilipoanza.
Oho, kwa hiyo ina maana ulikuwa mmoja wa wale walioanzisha, yaani waanzilishi.
Kwa uhalisia hapana.
Kama ni hivyo, sasa basi wewe ulikuwa nani?
Mimi ndiye niliyekuwa mtu ambaye alikuwa anajaribu kuwazuia.
Oho, kwa hiyo unamaanisha ulijua kila kitu tangu mwanzo?
Ndiyo, hiyo ndo maana yake.
Sasa mbona mzee Hamisi nilivyokuwa nakuuliza toka mapema, mbona ulikuwa usemi? Kwa nini hukusema toka mapema?
Kwa sababu mtu aliyekuwa nyuma ya pasua kichwa alinifanya niahidi kutokusema ukweli, ninyamaze katika maisha yangu yote.
Sasa basi mzee Hamisi, nitajie jina, ni mtu gani huyo?
Eh?
Ni mtu ambaye siwezi kukutajia jina, bado ni mtu ambaye bado yuko hai mpaka leo.
Mbona kizungumkuti? Sijui atakuwa anafananaje huyo mwenye balaa hili.
My lord. I wonder.
Kumekucha, kumekucha.